Payroll ya wachezaji wa Young Africans inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha umri na kiwango cha fedha ambacho wachezaji wanalipwa ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Kama unakumbuka, niliwahi kukupa ripoti kuhusiana na Stephane Aziz Ki kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza katika mchakato wa malipo kwenye ligi ya NBC na Young Africans. Japo kulizuka tetesi kwamba Al Ahmada wa Azam FC naye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanalipwa fedha nyingi sana. Sasa kwa mujibu wa payroll ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo imeonekana kwenda viral sana, inaonyesha kwamba Young Africans mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi zaidi ni Stephane Aziz Ki ambaye anachukua milioni 23 na laki 4 katika mtandao wake wa Instagram, though aliwahi kunukuliwa akizungumza hivyo. Huyu ni raia wa Burkina Faso mwenye umri wa miaka 26. Mchezaji ambaye anafuata kwa kulipwa mshahara mkubwa ni Bernard Morrison, miaka 29, raia wa Ghana, ambaye anavuna mpunga milioni 23 na laki 2 katika kile ambacho kinaonekana. Anayefuata ni Fiston Kalala Mayele kutoka DR Congo. Yeye anavuna shilingi milioni 16 akiwa na umri wa miaka 28. Mchezaji wa nne ni Khalid Aucho Daktari, umri miaka 29, raia wa Uganda, ambaye anavuna milioni 16 kutokana na namna ambavyo hii update imeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Heritier Makambo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anavuna milioni 10 kama fedha halali ambayo inaonekana kuzungumzwa zaidi kwenye machapisho mbalimbali. Milioni 10 kuondo mshahara wake ambao anauchukua bwana Heritier Makambo, ambaye in fact taarifa ziko hivyo. Tuisila Kisinda, umri miaka 22, raia wa DR Congo, anavuna milioni 9 na laki 1 kwa mujibu wa payroll ambayo imesambaa kwenye social networks mbalimbali kumhusisha au kuwahusisha wachezaji wa klabu ya soka ya Young Africans. Gael Bigirimana, miaka 28, raia wa Burundi, yeye anatajwa kuvuna shilingi milioni 6 na laki 2 kama mshahara wake ndani ya kikosi cha Young Africans. Ducapel Jezi Moloko, raia wa Kongo, anavuna kiasi cha shilingi milioni 7 fedha halali za Kitanzania kama sehemu ya mshahara wake. Lazarius Kambole, yeye anavuna milioni 4 na laki 1 kama sehemu ya mshahara ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans kutoka Dar es Salaam. Faisal Salum Feitoto, miaka 24, nyumbani Tanzania, anavuna shilingi milioni 3 na laki 2 kama mshahara wake ndani ya kikosi cha Young Africans. Salum Abubakar maarufu kama Sure Boy, miaka 33, mshahara wake ni milioni 2 na laki 3 kwa mujibu wa payroll ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Yupo hapa Dennis Nkane ambaye anavuna milioni 1 na laki 1, ndio mchezaji ambaye anapokea mshahara mdogo zaidi ndani ya kikosi cha Young Africans. Farid Mussa Malik, umri miaka 26, raia wa Tanzania, anapokea milioni 2.5 au milioni 2 na laki 5. Dickson Ambundo, miaka 26, nyumbani Tanzania, yeye anataja kuchukua mshahara wa shilingi milioni 1 na laki 3. Yacouba Songne imekuwa dashed katika sehemu ya kile ambacho kinaonekana. So ukitizama wachezaji wa Kitanzania wanaonekana kuwa hawana thamani kabisa kwenye meza ya mazungumzo. Ukitizama pia bwana mdogo Dennis Nkane na Faridi Musa, unaweza ukatamani kulia. Mbio zote zile, nguvu zote zile ambazo wao wanazipambania ndani ya kiwanja, halafu mwisho wa siku mbona malipo kama anakuwa kiduchu kiasi hicho? Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kujadiliwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa nini wazao wanalipwa kiasi kidogo sana, alafu wachezaji wa kigeni wanaonekana kuchukua mzigo mrefu ama mshahara mkubwa sana, kwa namna ambavyo ripoti mbalimbali zinaonekana kuzungumza zaidi. Ndio maana Faisal Salum Feitoto aliamua ku accept deal nyingine ambayo inaonekana kutajwa kitu kikubwa zaidi. So hiyo ni updates kuhusiana na malipo ya mshahara ambayo yanaonekana kuzungumzwa zaidi, yes, katika social networks mbalimbali kuwahusisha wachezaji au baadhi ya wachezaji wa Young Africans. Wewe unakubaliana na hii hoja kuhusiana na hii leisure ama payroll ambayo inatajwa Sambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusisha baadhi ya wachezaji wa Young Africans, na unadhani kweli wachezaji wa kizawa hawapewi thamani kwenye masuala ya mishahara, ama inawezekana mchango wao kwenye timu unakuwa ni mdogo kiasi cha kuchukuliwa kawaida hivi katika eneo la masuala ya malipo na kadhalika? Maoni yako ni yapi? Share na mimi kwenye comment section na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Musa Nkoningo.